Naam, karibu ndugu mtazamaji, ni siku nyingine nzuri ambapo tunakutana kwenye jukwaa letu hili kujadili masuala yanayoendelea, ikiwa katikati ya mzozo wa Israel Marekani dhidi ya Iran ukiwa unaendelea kuchukua sura mpya. Matukio ni mengi sana, matukio ni mengi kila saa, kila siku na karibia kila wiki, ikiwa ni siku ya 9 ya mzozo huu tayari imekwisha fika. Bado mashambulizi yameripotiwa kwenye maeneo yote, mashambulizi kutokea Tel Aviv kuelekea Tehran, lakini pia mashambulizi kutokea Tehran kwenda Tel Aviv, sambamba na yale yanayotoka kwenye maeneo ya mashambulizi mengine ambayo yanatoka kwenye meli za kivita za Marekani ambazo zimesegezwa kwenye eneo lile la Mashariki ya Kati. Leo nchi za Ghuba, kwa maana ya nchi za Kiarabu, zinakutana kujadili kuhusiana na mzozo huu, kujadili mashambulizi ya Iran dhidi ya mataifa hayo, na hatujajua hasa mengine yepi watajadili, lakini kubwa ni mzozo ambao unaendelea eneo hilo la Mashariki ya Kati. Hizo nchi ambazo zitakutana zinatengeneza ule muungano wa nchi za Gulf ikiwemo Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar pamoja na Oman. Watakuwa na kikao kujadili kwa mapana juu ya hilo. Ninategemea pengine wajadili kwa undani zaidi, kujadili si tu waishie kujadili athari ambazo Iran amezisababisha kwenye nchi zao, lakini natamani pia wajadili uhalisia wa kile ambacho tunaendelea kukiona, kwa sababu mpaka sasa hivi licha ya kuwa Iran ameshambulia hizo nchi za Gulf na ameshambulia malengo ya Marekani yaliyopo kwenye nchi hizo, nchi za Gulf baadhi zimelalamika mashambulizi hayo na hata zingine zikilaani hali hiyo, ingawa Iran walikushaeleza kwamba wao watalenga maeneo ya Marekani, maslahi ya Marekani yaliyopo kwenye nchi hizo, kwa maana ya kambi za kijeshi. Sasa ninategemea kuona nchi hizi zikijadili kwa kina zaidi maeneo mengine, kwa sababu yako matukio ambayo yanatokea yanaonekana kama ni mpango wa kando wa mataifa ya Marekani na Israel dhidi ya kudhoofisha ama kuchonganisha mataifa haya kwenye eneo lile. Na kwenye vita hivi kwa kweli dunia imeendelea kupata ukweli kwenye baadhi ya maeneo. Dunia imeendelea kuona uhalisia wa hila pamoja na mbinu za mataifa haya kwenye ku influence ama kuchochea mashambulizi zaidi, kwa sababu ukiangalia yako makundi ambayo mpaka sasa yameripoti kutokubali kutumika kueneza ama kuchochea machafuko haya kwenye eneo la Iran. Kwa mfano, Wakurdi walioko maeneo ya Iraq, maeneo mengine, wameonekana kutoridhia kutumika kuingia Iran na kuanzisha mashambulizi, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Marekani kuwapa silaha Wakurdi hasa waliopo katika maeneo ya Iraq pamoja na Syria, kuwapa silaha za kivita ili waingie ndani, kwa maana waende Tehran kwa lengo la kuanzisha mashambulizi ambayo yataitwa kama mashambulizi ama vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wakurdi hawa wamekataa kwa sababu hawa Wakurdi ni jamii iliyopo katika nchi za Syria. Wapo pia Wakurdi katika eneo la Iraq na maeneo mengine, hata Uturuki pia wapo jamii ya Wakurdi. Kwa hiyo wenyewe wamekataa kutumika kwa sasa hivi, kwa sababu walishatumika kwa miaka kadhaa. Walitumika kule Syria kwa Bashar al-Assad, na Marekani ndio ilikuwa inawatumia na baadaye ikawaacha bila ya msaada wowote baada ya kuwalaghai.
Walitumika Iraq mwaka 2003 wakati wa vita vya Saddam. George Bush aliwatumia hawa Wakurdi na baadaye aliwaacha, na sasa nataka watumike tena Wakurdi hawa kwenda Tehran. Kwa hiyo ni kama vile wameshtuka na kusema hapana, hatuwezi kutumika kwa sababu inatosha, tumetumika katika nchi kadhaa na hatukupata mafanikio yote. Lakini yako makundi mengine ya Wabaluchi ambao wanapatikana kule kule Tehran, kule Iran, na wao pia wameonekana wakikataa kutumika na walinukuliwa wakisema kabisa hatuwezi kutumika na tuko pamoja, tunaiunga mkono serikali ya Tehran dhidi ya Marekani. Kwa hiyo ni baadhi ya ukweli ambao unaanza kuonekana, makundi ya ambayo yalikuwa yanapewa silaha na Marekani kwa lengo la kuchochea machafuko kwenye nchi hizi za Kiarabu yamekataa kwa mara hii kutumika. Kwa hiyo ningetarajia kuona ama ningependa kuona mkutano huu wa nchi za Gulf pia wanajadili namna ya matukio kama haya. Lakini yako matukio mengine pia. Kwa mfano ukiangalia Uingereza walikanusha hivi karibuni moja ya drones ambayo ilikuwa imeanguka katika nchi ya Cyprus, ambayo ilikuwa imefanya mashambulizi kule Cyprus. Marekani, Uingereza baada ya kufanya uchunguzi wao wakaja kukanusha kwamba ile drones haimilikiwi na taifa la Iran. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Marekani pamoja na Israel wanaendelea kutengeneza mbinu na hila zao kwa lengo la kuwagombanisha hizi nchi za Kiarabu kama walivyokuwa wanafanya kila siku, ili waweze kuongeza nguvu na kumshambulia Iran. Kwa hiyo tunasubiri kuona kama mkutano huu wa nchi hizi za Kiarabu utaangazia hivyo. Lakini pia ziko taarifa kwamba Saudi Arabia huenda ikafikiria upya uhusiano wake na Marekani, kwa sababu baada ya mashambulizi yale ya Iran kuelekea kwenye military base za Marekani zilizopo eneo la Mashariki ya Kati, ilionekana mifumo ya kiulinzi air defense ilishindwa kuhimili mashambulizi yale. Maana yake ni kwamba mashambulizi yakawa yanapita na kushambulia kwenye hizo target za Marekani zilizopo eneo lile, na Marekani ilionekana kuzidiwa na wakaondoa hata nguvu, baadaye wakazielekeza kwenye taifa la Israel na wakahamia eneo la Cyprus. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua ambayo Waarabu pia na wao walikuja kurealize kwamba Marekani imewaacha wakati huu, wakati walikuwa na baadhi ya makubaliano ya kiulinzi katika moja ya makubaliano yao. Kwa hiyo pia nategemea kuona kwenye mkutano huu wa nchi za Gulf pia wakijadili namna ya Marekani ilivyowaacha katika kipindi hiki cha mashambulizi haya kutokea Tehran. Lakini yako mengine bado Tehran, bado Israel, hali ya tahadhari imekuwa kubwa sana. Wananchi wa Israeli ambao wamehifadhiwa kwenye maeneo maalum ya mashelta kule bado wanazuiliwa kutembea umbali usiozidi mita 20 ili watakaposikia alarm waweze kurejea kwenye maeneo yao ya kujihifadhi dhidi ya makombora. Na zipo taarifa kwamba hali ya njaa inaendelea kuripotiwa na wananchi wanatamani kutoka kwenye maeneo yale waje kwenye maeneo ya umma ili waweze kutafuta walau vyakula, lakini bado hali hiyo inaendelea. Lakini taarifa kutoka kwa moja ya washauri wa Washington, Dan Caine, alieleza kwamba Marekani haikuwa na mpango wa vita vya muda mrefu, hawakujiandaa kuwa na vita vya muda mrefu. Kwa hiyo hata silaha ambazo waliziandaa si nyingi, manake zinaelekea kumalizika. Na unaambiwa mpaka kufikia wiki kesho mifumo ya air defense iliyopo katika nchi za Qatar itakuwa imeisha kabisa, kwa sababu inatajwa kwa mwaka Marekani ilikuwa inatengeneza idadi ya Patriot, kwa maana ya air defense aina ya Patriot kwa kiwango cha air defense kwa maana ya kuanzia 100 mpaka 300 ndani ya mwaka. Na mfumo huu wa Patriot ulianza kutengenezwa pale Marekani mwaka 2015. Kwa hiyo walikuwa wanazalisha kwa mwaka Patriot zilizopungua 100,000 mpaka 300. Na mpaka sasa manake wana akiba ya jumla ya mifumo hii ya Patriot Isiyopungua 4,000 kwenye akiba, na ndio mifumo hiyo ambayo imetumika sasa kwenye kuzuia mashambulizi katika nchi za Gulf, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia. Lakini ndio mifumo hiyo hiyo idadi hiyo hiyo ya Patriot 4,000, air defense 4,000 za Patriot ambazo pia zilitumika kuzuia ama zinaendelea kutumika kuzuia mashambulizi pale Tel Aviv. Lakini pia idadi hiyo hiyo maana yake inatumika pia kama akiba kwa taifa la Marekani kwa lengo la kujilinda in case kunakuwa na kitisho chochote kinatokea hapo mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba air defense ambazo amezalisha ni kiasi kidogo cha 4,000 na zimetumika kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana hatukushangaa kuona rais wa Ukraine akiongea kwamba amefuatwa na Rais Trump kuombwa ushauri wa namna ya kukabiliana na drones za Iran, kwa sababu inatajwa tangia mzozo huu uanze ndani ya hizi siku 5 mpaka 9, air defense ambazo zimetumika kukabiliana na drones na makombora ya Iran zimetumika nyingi zaidi ukilinganisha na air defense ambazo amezitumia Ukraine kukabiliana katika vita vyake na Urusi. Ukraine alitumia air defense zilizopungua 9,000 mpaka 9,500 hivi. Lakini maana yake inadaiwa hizi nchi za Gulf pamoja na Tel Aviv, Israel wametumia air defense nyingi zaidi kukabiliana na makombora kutokea Tehran. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Marekani inaelekewa kuzidiwa na kuishiwa mifumo hii ya kiulinzi wa anga. Na ndio maana Pentagon imeomba kiasi cha fedha zaidi ya dola bilioni 50 kama nyongeza kwa ajili ya kuwekeza kwenye vita ambavyo vinaendelea. Kwa hivyo hali bado ni tete na drones za Shahed 13 zinaendelea kufanya kuonesha maajabu makubwa kwenye eneo hili na kukabiliana na mifumo ya kisasa ya Marekani ambayo amekuwa akizalisha kwa fedha kubwa sana. Kwa hiyo maana yake Iran.